Huyu
So hizi ni bodi zile za Mathare ama za Huruma? Ni za Huruma.
ni Huruma, lakini yes sir.
Wale walikufa kwa moto. Walikufa watu wangapi? Watu watano.
Wote ni saba.
Wote ni saba. Familia moja watano. Sawa. So wewe ndio
Ndio baba yao wote. Huyu ni mke wangu, huyu mke wangu, msichana wangu second born, kijana wangu wa last born, na huyu tulikuwa tunakaa
baba ya hawa. So hizi zinatoka leo za hawa.
Leo leo zinaenda Kakamega.
Okay. Okay.
Alafu kuna moja ilichomeka 100% sure, ilibaki kama jivu. So walisema tungojee DNA after one month, ambaye kule walinituma walisema tungoje tu kidogo, His Excellency.
Okay.
Lakini moja tushazika mtoto ule wa mwaka 2, tulimzika juzi, ule tulizika Lang'ata.
Ule tulizika Lang'ata. Na wale wakayole walikufa kwa shule Msete Manuel wale mawe iliangukia.
Hao tulienda jana huko, tukapata zile familia za wagonjwa kwanza, tukaenda Kenyatta because wale wako hai, tukakuwa hatuwezi ingia juu wako ICU, wako in bad condition.
Yeah. Haya, sawa, nimeshaelewa. Nilikuwa nataka kuelewa hiyo story.
Yeah.
Sasa without wasting a lot of time, mzee, tutapiga story mingi.
Yes sir.
Mnaenda mbali, mnaenda mpaka wapi?
Kakamega Hussein.
Kakamega Khwisero. Sisi tunaombea mwende safari njema. Madereva mdrive pole pole, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweke familia yako mahali pema peponi. Pole sana, tunajua baba analetwa, nakimbia pale ni funeral home. Tunaona pia Wakenya wamewasahau, tunataka pia nyinyi mweko na maombi kwa Wakenya, ndio sababu hii ni spirit ya death imerudi Kenya sasa. Baba ameenda, Kibali Mbugu ameenda, watoto wako wameenda, majirani wameenda, tutawaombea sawa sawa. So nataka mpango kwa magari, wanaenda kwa magari gani? Ama kila gari wanaenda kwa
Mzee ndio anatangulia, alafu wa maanti zake gari ya pili, watoto wa ndugu yake gari ya tatu, na hao wengine gari ya nne, because mwili mmoja tunaenda kuchukua Kenyatta.
Okay.
Yes sir.
So wale wanasafiri ni watu wangapi? Nataka kuwapanga mambo ya barabara. Watu wanasafiri watu wangapi?
Oh, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, wako 20.
Wale wanaenda kwa mazishi ni wangapi? Kutoka Huruma 20 kwa hii convoy.
Yes sir. Hawa ni 14, kuna wale wako Kenyatta wa sita.
So nipatie mzee hapa, nipatie kila mtu yake ya njiani. Sitaki wasumbuane lunch
Ni mzuri patia hawa kidogo kidogo na mzee tu ile yake ataenda kuangalia mbele.
kando.
Yes sir.
Haya. So wanaingia magari gani?
Na mzee ataingia na anti kwa gari hii, au vijana tutaingia nao gari ya pili na gari ya tatu, huyo mzee mmoja pia tukiendaga.
Haya.
Sasa mzee utachukua
So mzee nitabaki naye mwisho, lakini wacha hawa niwape lunch, kila mtu lunch yake ya njiani eh?
sasa sawa.
Alafu ya mazishi nitapanga na mzee ya njiani.
Anaanza wakuja uanze tu, nyinyi wengine wacheni mzee.
Hii ni yako ya njiani eh?
Haya, enda mbele.
Ukule njiani eh? Usiende safari njaa.
Haya.
Sawa. Pia wewe yako ya njiani.
Kujeni hivi nyinyi wengine, family kuja, chukua kisonga.
Haya, family kila mtu yake ya njiani.
Family kuja, family kuja.
Shika mtoto, shika mtoto. Hata wewe mtoto acha nipatie.
Hata mtoto acha apewe, acha apewe ya Pampers, acha ajichukulie mwenyewe.
Shika. Ngoja wewe shika mtoto.
Chukua.
Hata hii pesa. Haya, shika mnunulie maziwa eh?
Mchukua.
Haya.
Haya.
Enda.
Chukua.
Haya, enda. Ingia kwa gari, ingia kwa gari, hakuna time eh?
Ingia kwa gari yako, ingia gari yako.
Kila mtu aingie kwa gari ile kwa maiti yao.
Fungua gari pita. Aha.
Kila mtu aingie kwa gari, hiyo ni ya njiani eh? Msisumbue baba ya marehemu.
Yes sir.
Haya.
Ah.
Kila mtu njiani ukule, sawa?
Hata pia kapewa yake, si ndio?
Sawa, eh? Hiyo ukule njiani eh?
Yes sir. Ah.
Unakula njiani. Hiyo ukule njiani. Shika toto. Kule njiani eh? Usiende njaa.
Huyu ndio alikuwa ananisaidia huko communication nini.
Haya, sawa.
Ah.
Haya, mzee nitapanga naye kando. Haya, SRT kuna ngapi staff nurses mko ngapi?
Nurses kuja, kuja nurses kuja, kuja.
Oxygen ulishapewa? Unaona jawi.
Ah, uliniambia His Excellency ningojee kuna
Frank, cheki ya peane oxygen za ambulance, oxygen. Okay. Alafu pitia ukinunua ile kapi yake. Sawa sawa.
sawa sawa.
Watolee oxygen za ambulance.
Sawa sawa.
Just in case wanaweza pata oxygen kwa njia huko.
SRT alafu dereva.
Lazima Buchere. Mimi ndiye mwathiriwa mkuu zaidi moto ya Mathare mahali.
Atachukua, atashukuru. Angalia, anasema SRT alafu dereva. Sawa.
Kiathirika nilipoteza watoto wanne,
SRT alafu dereva.
ndio Sonko Rescue Team ikakuja imetusaidia mpaka mahali tulipo hapa, tunasafiri kwenda nyumbani.
Hivyo tu, angalia vile mko tu mkuje pole pole, sawa.
Tunashukuru sana Sonko pamoja na Rescue Team imetushikilia mkono sana mpaka imetupea magari, usafiri pamoja na usaidizi wa kwenda kuzika nyumbani, kuendesha matanga. Nashukuru sana.
Watoto wangapi?
Watoto wanne na mama yao.
Walikuwa miaka ngapi?
Msichana wa kwanza alikuwa 21 years, vijana wawili walikuwa na 14 14 mapacha, kijana mwingine 13 years.
Jina yako?
Wycliffe Oluma Buchere.
Tuambie.
Oh, sawa sawa tu. Hii ni mazishi kwa tumeanza kuipanga kitambo, hata kabla ya kifo cha baba. Pia tunaombea baba, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Kimani Mbugua, tunaombea roho Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Ni kama spirit ya death imekuja Kenya. Kenya ni nchi inahitaji maombi, maombi, serious maombi, kwa sababu watu wameanza kwenda kwenda, hatujui labda kesho ni mimi ama ni wewe ama ni mwingine. Kwa hivyo kama Sonko Rescue Team tulikuwa tumesema tutasimama na hii familia kwa sababu ni watu hawajiwezi, wametoka huko Mathare na ni kama pia wamesaulika. Nikaona si vizuri hata mimi naenda sasa hivi funeral home kujiunga na viongozi wengine kukaribisha baba, lakini pia hawa wanahitaji pia kupatiwa pole, wanahitaji tulie na wao, na si ati wakati wa siasa peke yake. Nataka kupoliticize hii mambo ya baba na hawa na, lakini kama Wakenya lazima tusimame na kila mtu, watu wale wakubwa wadogo, sababu roho ni ile ile tu moja. Hakuna kifo cha mheshimiwa, hakuna kifo cha mwanasiasa, cha tajiri, cha maskini, bado ni watu wetu. Kwa hivyo mimi nasimama na wao. Kama leo hizi maiti zinaenda kuzikwa wapi mzee?
Khwisero, Kakamega Khwisero.
Khwisero. Tumewapea tumeprovide sanduku za hizi maiti zote. Mzee amepoteza mpaka watoto twins, sio? Na mama. Mama alikufa kwa njia mbaya akishikilia watoto wake wawili wako hapa kwa hizi pamoja na msichana wake mkubwa, mama, msichana wake na twins.
Tatu pamoja na huyu msichana wake.
Ni kitu cha imenitouch na imetouch Wakenya wengi sana. So tumesema tusimame na wao tuwasaidie, tumewapea body, tumewapea coffins na tumewapea magari ya kwenda mpaka kuzika, na pia tutaangalia vile mzee atasaidia saidia, na kirudi bado tutakaa naye chini tuone vile tutasaidiana naye kimaisha. Pia wale wanaandamana na mzee tumewapanga njiani, waweze enda na njaa, wapanga. Najua our political enemies husema ni handouts, but if watasema ni handouts, let it be, wacha ikuwe hivyo, hakuna shida, because there's no utaacha watu waende all the way to Kakamega Khwisero na wapate hata shilingi ya kula njiani. Kuna watoto hapa wanahitaji kunywa maziwa, kunywa maji. So I've just given them something small for lunch kwa njia. Pia mzee nitampanga kando, pia vijana wangu na sisi wangu nitawapanga. Kwa hivyo tunatakia Mwenyezi Mungu aweke marehemu wote wamekufa kwa moto ya Huruma, Mathare mahali pema peponi. Mungu aweke baba mahali pema peponi. Mungu aweke Kimani Mbugua mahali pema peponi. Wale wote wamekufa kwa different mortuaries in the country wawekwe mahali pema peponi. To the families of the deceased, may God grant you comfort, may God grant you hope, strength and everything. May the Lord rest their souls in eternal peace.
So far umerelease gari ngapi sasa?
Leo tumerelease maiti tano. Leo ni tano. Tano. Kuna maiti mbili ambazo bado tunapanga pale Kayole St Emmanuel Primary, wale watoto waliangukiwa na mawe wakakufa. Pia hizo maiti tunasimama nazo, tunasimama na kila mtu wa Sonko Rescue Team. Hatubagui kabila, tuangalii urafiki ama nini, we help everybody. Haya, mko wangapi nyinyi? Mkanifanya kazi yenu, mwende msiende kukatiwa katiwa huko sababu hamna lunch. Sawa eh? Hata nyinyi si mnaenda safari. Mmebeba nguo ya kuchange? Haya. SRT?
Kuja kuja vile huko, kuja vile huko, hivyo tu vile huko.
Hiyo safari ni mrefu. Tumia pesa mzuri wewe.
Ukipewa unasimama pale. Yes sir. Ukipewa unasimama pale.
Sasa mtaka kutafuta mademu huko.
Okay, sir. Mentor. Huko kwanza. Wewe. Pole pole. Pole pole, pole pole. Kwanza waambie.
Ni kama zile magari mtu. Kila mtu ana mtonyo wake, kuna mtu anasema kuna njia njiani.